Wenyewe unaunganishwa na damu. Tukisoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 25 mpaka 26 tunasoma hivi: Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Haleluya. Sikiliza hii point. Anasema hapo ndipo watu walianza kuliitia jina la Bwana. Baada ya Habili kuwa ameuawa, Habili ndiye aliyekuwa analiitia jina la Bwana. Sawa? Habili ndiye uzao ambao ungeendeleza wacha Mungu wanaoliitia jina la Bwana. Lakini tunaona shetani, kwa sababu yeye ni mharibifu, akafanya kile alichokifanya. Lakini hiyo haikuzuia kusudi na mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunaona hapo undugu wa kiroho ukiendelea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma pia kwenye Waebrania 11:4. Waebrania 11:4 anataja habari za shujaa wa imani Habili. Haleluya. 11:4 tunasoma hivi: Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Umeona? Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Haleluya. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11 tunasoma hivi: Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza limempofusha macho yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtume Yohana anapoandika waraka wake huu anazungumzia undugu wa kiroho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na huu undugu wa kiroho unaunganishwa pia na damu, lakini sio ile damu alionayo mwanadamu, sio ile damu ya Habili, lakini huu ndugu wa kiroho unatokana na damu ya thamani ya Yesu Kristo Iliyomwagika miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Kuanzia wakati ule, wote walioiamini damu ya Yesu, kuanzia yule mhalifu pale msalabani na pia yule askari, yule akida aliyemkiri Yesu akasema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Na baada ya hapo wote walioamini kazi ya Yesu Kristo msalabani iliyofanywa na kuiamini damu yake ya thamani ya kwamba ina uwezo wa kuondoa dhambi, hao wote ndio ndugu wa kiroho. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hao wote ndio ndugu wa kiroho. Hao wote ndio kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Unajua watu wanashindwa kutofautisha kati ya mwili wa Kristo na dhehebu. Na ndio maana kuna watu wanaowakataa ndugu zao. Wanasema huyu sio ndugu yetu. Unajua kama tulivyoona hata kwenye undugu wa kimwili, kuna watoto ambao wametoka tumbo moja, lakini kuna watoto wengine ambao baba yao hakuwazaa kwa kufuata utaratibu, kama ilivyokuwa kwa Ishmaeli. Lakini kinachomuunganisha kimwili Ishmaeli na Isaka ni kwa sababu ya damu ya nani? Ya Ibrahimu. Sawa? Haleluya. Ndio maana hata kama wale watoto ambao wamezaliwa na baba nje ya utaratibu wana haki kwa sababu ya damu ya baba yao. Tuko pamoja? Huwezi kuwabagua wala kuwatenga kwa sababu ya damu. Na ndio maana hata inapotokea mmoja anataka kutengwa, kuna watetezi wanaweza wakamwangalia tu wakasema huyu anafanana kabisa na baba yake. Wanaposema hivyo wana maana ya kwamba huyu ni damu moja na baba yake. Kwa hiyo hata kama ni mtoto wa nje utambagua tu ambaye hakupatikana kwa utaratibu, lakini haiondoi ya kwamba ni ndugu kwa sababu ya damu. Vivyo hivyo ilivyo hata kwenye udugu wa kiroho. Kwenye udugu wa kiroho, watu wengine kwa kutoutambua mwili wa Kristo wanawaona watu wa madhehebu mengine kama sio ndugu zao, wanawatenga, wanawakataa, wanaona ndugu zao ni wale tu ambao wako kwenye dhehebu lao wanaloliona ni zuri, wale tu wanaoabudu kwenye dhehebu lao ambalo wao wameona ni dhehebu zuri na ni dhehebu linalozidi madhehebu mengine yote. Kwa hiyo hawa wengine wanaotoka kwenye madhehebu mengine kwao si chochote. Lakini wanachokosea ni kwamba kinachowaunganisha watu wa Mungu au ndugu wa kiroho ni kuamini ile kazi ya Yesu iliyofanyika pale msalabani, na baada ya kuamini basi hiyo damu ya Yesu Kristo ndiyo inayowaunganisha. Ina maana mtu yeyote ambaye ameamini kazi ya Yesu Kristo msalabani Ameamini ile damu na damu ikamsafisha, na anaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kama vile Yesu alipokuwa anawafundisha watu wameketi kumsikiliza, anaambiwa ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akasema ndugu zangu ni hawa hapa ambao wanayafanya mapenzi ya Mungu. Hakusema kwamba ndugu zangu ni watu wa dhehebu fulani. Haya madhehebu ni taratibu tu za humu duniani, lakini undugu hautokani na kuwa kwenye dhehebu moja au kuabudu dhehebu moja. Undugu wa kiroho unaunganishwa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo kanisa au mwili wa Kristo sio dhehebu, wala sio dini, wala sio mapokeo, wala sio desturi, wala sio jinsia, na wala sio kabila, na sio utajiri au umaskini. Hayo mengine yote ni vitu vya ziada tu ambavyo neema ya Mungu inaweza ikampatia mtu, lakini sio jambo la msingi kuhusiana na undugu wa kiroho. Ukweli ni kwamba maisha ya mwanadamu yapo mikononi mwa Mungu, na maisha ya mwanadamu pia yamewekwa katika mikono ya uongozi wa kiroho, lakini pia uongozi wa kimwili. Hizo mamlaka kuu mbili ndizo ambazo zinamwakilisha Mungu hapa duniani. Kwa hiyo wamepewa au wana wajibu wa kuhakikisha ya kwamba maisha ya wanadamu yanakuwa salama. Na ndio maana ukisoma kwenye ile Warumi 13 inayozungumzia mamlaka, inasema ya kwamba wale watawalao, yani wale viongozi wa kisiasa au wa kiserikali, wanayo majeshi, na majeshi hayo hayana shida na mtu mwema, ila yana shida na mtu mbaya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ile mamlaka walionayo wanatakiwa washughulike tu na watu wabaya. Lakini cha kushangaza sasa ndio unakuta hizo mamlaka zinatumia dhamana zake vibaya, yaani zinafanya mambo kinyume. Wale watu ambao ni wema, wale watu ambao ni wazuri, wale watu wanaosema ukweli ndio wanaonekana wabaya. Na maandiko yanasema ole wao wanaofanya giza kuwa nuru na nuru kuwa giza. Yaani wanafanya kinyume. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na mamlaka zote hizi mbili zina majukumu yake ambayo au wajibu ambayo Mungu amewapatia. Viongozi wa kiroho na wa kimwili, kutokana na majukumu yao pia kila mmoja anakuwa na jukwaa lake, kwa sababu wote wanafanya kazi moja.
Wanatakiwa wafanye kazi kwa uongozi wa mamlaka iliyokuwa ambayo ni Mungu na si vinginevyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na kwa sababu Mungu ni wa utaratibu, Mungu sio wa machafuko, wanapofanya sawasawa na neno la Mungu, kila kitu kinaenda vizuri. Tatizo tu linatokea wanapoacha kutii ile mamlaka iliyo kuu, wanapojisahau na kufikiri wao wako pale, wao kama wao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na msingi wa mamlaka hizi zote unategemea neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo ambalo linamfanya mwanadamu aweze kuishi. Ndio maana Yesu anasema kwenye ile Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo hata hizi mamlaka ambazo zipo zilizowekwa na Mungu zinapaswa kusimama vizuri, kila mamlaka ikitekeleza wajibu wake ipasavyo. Kwenye Mathayo 2 mstari ule wa 19 mpaka 20 tunasoma hivi: hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Sasa hapa unaona Yesu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu, wakati ule ule mfalme Herode alijaribu kuhatarisha maisha ya Yesu. Kwa maana nyingine, alitumia ile mamlaka yake aliyopewa, aliitumia vibaya. Na ndio maana tunagundua ya kwamba kwenye somo hili, kwenye mstari huu, kwani Mungu asingeweza kuzuia kwa namna yoyote ile bila Yesu kukimbizwa Misri? Mungu si ana uwezo wote? Kwani angeshindwa kumwekea malaika pale wamlinde Yesu, wao wanaokuja kumwangamiza washindwe? Lakini tunaona hiyo ilitokea kwa sababu tayari Mungu alishatoa wajibu wa ulinzi kwenye mamlaka hiyo ya Mfalme Herode. Mfalme Herode alitakiwa kuhakikisha kwamba Yesu anakuwa salama. Lakini kwa sababu na yeye pia hakusimama katika zamu yake, hakusimama katika nafasi yake vizuri ya kuwa mfalme, tunaona sasa Mungu anatafuta njia mbadala ya kuweza kumfanya Yesu awe salama. Na akamtokea kwenye ndoto Yusufu akamweleza kwamba waweze kuondoka na mtoto aende kule Misri. Na unaona kile kilichotokea huko nyuma. Baada ya Mfalme Herode kuona kwamba amedhihakiwa na wale mamajusi hawajarudi kama alivyotegemea, maandiko yanasema akaamuru Watoto wote kuanzia miaka 2 na kushuka chini wauawe. Unaona tatizo pale viongozi wa kisiasa au kiserikali wanapochanganyikiwa. Wewe unafikiri hiki kitendo ambacho alikifanya Farao kilikuwa ni cha kawaida kweli? Kuua watoto wadogo wote. Alitoa amri. Na ndio maana nikasema kwenye kuua kuna mtu mwenyewe anaua moja kwa moja kama ilivyokuwa kwa Kaini, lakini kuna kuua kwa kuagiza, kwa kutoa maelekezo. Na unaona ile nguvu ya nafasi au nguvu ya kiongozi. Anapofanya tofauti, anapokengeuka, analeta madhara makubwa. Maandiko yanasema watoto wakauawa wakati ule. Likatimia lile neno la nabii Yeremia ambalo pia ilitokea katika Agano la Kale, ya kwamba Raheli akawalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa sababu hawapo. Hapo unaona thamani ya uhai wa mwanadamu. Mtu anapotolewa uhai wake hakuna replacement. Yaani huwezi kumweka mtu mbadala pale baada ya kumtoa uhai. Huwezi kumtengeneza tena mtu kama yule alivyokuwa. Na kwa sababu huna uwezo wa kumtengeneza mtu mwingine, wa kumuumba mtu mwingine, unapaswa kuhakikisha kwamba unatimiza wajibu ulio nao. Kwa hiyo kwenye wajibu au dhamana ya kulinda uhai wa mwanadamu, tumeona ya kwamba umewekwa katika mikono ya uongozi wa kiroho na wa kimwili, lakini pia msingi wa mamlaka zote hizi ni katika neno la Mungu, kama ambavyo tumeona hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imewekwa na Mungu, imeamriwa na Mungu. Na kwa sababu Mungu ndiye mwenye mamlaka yote, ukisoma kwenye ile Mathayo 5:18 anasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mamlaka ambayo imeendelea kusimama siku zote ni mamlaka iliyokuu, mamlaka ya Mungu. Hizi mamlaka tawala mbalimbali zimeshapita. Tawala nyingi zile zilizokuwa za kikatili, zile zilizokuwa nzuri, zote zimepita. Watawala waliokuwa na sifa za ukatili kama kina Hitler wako wapi? Hawapo tena. Na kwa sababu duniani tunapita, hatupaswi kunyamaza au kunyamazishwa kwa sauti za vitisho zinazoweza kutolewa tu na wanadamu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiwaogope wauao mwili, lakini nitawaonyesha mtakayemwogopa. Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa anaonyesha ya kwamba wanadamu hata kama wana mamlaka katika ngazi yoyote ile kubwa, mamlaka yao inatokana na Mungu, na wanatakiwa kufanya sawasawa na neno la Mungu. Na wanapoenda kinyume na neno la Mungu, hatutakiwi kunyamaza, hatutakiwi kunyamazishwa kwa namna yoyote ile.
Damu za watu wasio na hatia zinapomwagwa au zinapomwagika zinatoa kelele, na hizo kelele zinamfikia Mungu, na hazimfikii tu Mungu, zinawafikia pia wenye haki, yaani kanisa lake. Na kanisa ndilo lenye wajibu wa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa hapa duniani, la kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wale watu wanaouawa kama Habili, kama ilivyotokea kwa Habili, hizo ni kelele zinazolia na kudai haki, na haziwezi kunyamaza au kunyamazishwa mpaka pale zitakapopatiwa haki yake. Haleluya. Kwenye Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 10, Mwanzo 4:10 tunasoma hivi: akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kaini alijaribu kunyamazisha au kuficha kile kitendo ambacho alikuwa amekifanya kwa ndugu yake, lakini damu ya ndugu yake iliendelea kumlilia. Kwenye ile Luka 19 mstari wa 10, Yesu anasema baada ya wanafunzi wake walipokuwa wanapiga kelele, lakini kuna watu wakawa wanawanyamazisha. Yesu anasema hata hawa wakinyamaza bado mawe yatapiga kelele. Yaani kama ilivyokuwa kwa Esther alivyoambiwa na Mordekai kwamba wewe ukinyamaza wokovu wa watu wa Mungu unaweza ukatoka kwa namna nyingine, lakini na wewe mwenyewe utakuwa na hatia kwa sababu kufanya wajibu wako kulingana na nafasi ambayo Mungu amekupatia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Isaya, kitabu cha nabii Isaya, haleluya, sura ile ya 61, sura ile ya 58 na 62, 6 mpaka 7. Tusome hapo. 58:1 tunasema hivi, anasema hivi: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Naona dhambi mbaya ya uuaji ya kikatili iliyofanywa na Kaini ilipigiwa kelele. Na baada ya hapo wauaji wengine kama Kaini, hakuna namna nyingine, lakini namna ambayo tunaipata kwenye neno la Mungu linatuambia tunatakiwa tupige kelele, tusinyamaze, tusifumbie macho jambo lolote ovu linalofanywa na mtu awaye yote, awe ni kiongozi wa kiroho, awe ni kiongozi wa kimwili.
Tunatakiwa kusimama katika nafasi yetu ya kupiga kelele. Na tusipofanya hivyo, kama Yesu alivyowaambia wale watu ambao walikuwa wanawanyamazisha wanafunzi wake, ya kwamba hawa hata wakinyamaza bado mawe yatapiga kelele. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Twende kwenye Isaya ya 62 mstari ule wa 6 na wa 7. Tunasoma hivi: Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawa hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Inashangaza, watu ambao Mungu anawategemea kuwa nuru na chumvi katika ulimwengu huu, maovu yanapoendelea, badala ya wao kupiga kelele, wananyamaza kimya. Hawawaonyi wale wanaofanya hayo matendo mabaya. Inawezekana wanaogopa matokeo yatakayotokea. Hawawaonyi wale wabaya wanaofanya hayo maovu, lakini pia hawamuombi hata Mungu. Ndio maana hapa anasema wale waombaji wenye kumkumbusha Bwana, kunapotokea jambo ambalo halieleweki, jambo baya kwenye ngazi ya familia, kwenye jamii, kwenye taifa, katika bara letu la Afrika na katika ulimwengu mzima, tunaambiwa tusinyamaze, tusikae kimya, tuendelee kumkumbusha Bwana mpaka pale ambapo mambo yatakuwa yamebadilika. Anasema mpaka pale Mungu atakapokuwa ameifanya Yerusalemu kuwa imara. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naenda kumaliza. Ufunuo sura ya 6 mstari ule wa 9 mpaka 11. Haleluya. Tunasoma hivi: Na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaona sauti za wenye haki ambazo zilikuwa zinadai malipizo, kulipwa kisasi kwa wale wauaji.
Na tunaona hao walikuwa wanadai hivi kwa sababu walikuwa wanaelewa kwamba kama neno la Mungu linavyosema, neno la Mungu linasema ipisheni ghadhabu ya Mungu, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Haleluya. Mwenye wajibu wa kulipa kisasi ni Mungu mwenyewe. Unajua kisasi tunaambiwa tusilipe kisasi. Wanadamu hatupaswi kulipa kisasi. Lakini mwanadamu asipolipa kisasi, kuna anayemlipia. Maandiko yanasema Mungu ndiye anayelipa kisasi. Na ndio maana tumeona hapa sasa hizi sauti zikimlilia Mungu kwa ajili ya watu waliouawa, watakatifu wa Mungu waliouawa, waliouawa kwa kusema ukweli, waliouawa kwa kutokunyamaza na kufumbia maovu yaliyokuwa yanaendelea kwa kila kizazi, kama Yohana Mbatizaji pamoja na wengine waliosimamia kweli. Sasa hapa maandiko haya yanaonyesha baada ya kanisa kunyakuliwa likiwa kule mbinguni, wale watakatifu wanaendelea kumlilia Mungu. Wanasema, lini utatulipizia kisasi cha hawa watu? Lakini Mungu anawaambia bado kuna watu wengine watakaouawa kama ninyi. Idadi hiyo haijatimia. Sasa sikiliza ndugu yangu. Kama wewe ni miongoni watakaotimiza hiyo idadi ya wajoli wale walioko mbinguni, yani kuuawa kama kina Stefano kwa ajili ya Mungu, kuuawa kama Yohana Mbatizaji, kuuawa kama mitume wa Bwana, sababu asilimia kubwa ya mitume wa Bwana wote waliuawa. Ndio maana kuna mwimbaji yule anasema, wokovu silele mama, wokovu silele mama, wokovu silele mama, wokovu silele mama. Anasema Yakobo aliuawa, Tomaso aliuawa na wengine wengi mitume wa Bwana waliuawa. Waliuawa kwa sababu gani? Kwa sababu hawakubali kuyumbishwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Walikataa kununuliwa kwa namna moja au nyingine ili wasiseme ukweli. Na kusema kwao ukweli kuliwagharimu. Swali nililo nalo kwako wewe ndugu yangu ambaye umeokoka, wewe ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, unafanya nini maovu yakiendelea? Kuna mwimbaji mwingine anasema sitanyamaza maovu yakitawala. Kanisa la siku za kwanza pia, maadui wa msalaba, maadui wa injili ya Yesu Kristo walijaribu kuwanyamazisha. Lakini kanisa la kwanza wakasema, imetupasa, je, ninyi kweli ni mamlaka zilizowekwa na Mungu, lakini kuna mamlaka iliyo kuu kuliko ninyi. Kama ninyi mamlaka mmewekwa na Mungu, mnaenda kinyume na neno la Mungu, je, tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Tutii hizi mamlaka ambazo zimewekwa na Mungu na bado zinaenda kinyume na neno la Mungu. Je, tuzitii hizi mamlaka au tumtii Mungu? Na nimekwambia mamlaka hizi, kuna mamlaka za kiroho na za kimwili, za kiserikali. Kuna Wachungaji wanaowakosesha waamini wao kwa kigezo tu cha utii. Sasa kama mchungaji wako anakwambia uzini naye, unasema ninamtii kwa sababu ni mchungaji, Utakuwa sawa? Utakuwa na akili? Kwa sababu kwenye kuzini Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, au azinie na mwanaume hana akili kabisa, anafanya jambo ambalo litamhatarishia maisha yake. Tunatakiwa kuwatii hawa viongozi waliowekwa na Mungu, tunatakiwa kuwatii kama wanaenenda sawasawa na neno la Mungu. Lakini wanapokengeuka na kwenda kinyume na neno la Mungu, hatupaswi kuwatii. Tunatakiwa kuwaambia iliyo kweli, na hata kama huo ukweli utatugharimu. Unaona, kanisa la kwanza ule ukweli uliwagharimu waliposema hatutaacha kuyanena yale tuliyoyasikia, tutaendelea kuyahubiri kwenu, kwa sababu imetupasa kumtii Mungu na wala si wanadamu. Na unaona gharama walioilipa. Maandiko yanasema wale watawala wa wakati huo wakawakamata wanafunzi wa Yesu, wakawavua nguo, wakawachapa viboko na wakawaambia wanyamaze. Lakini injili imetufikia sisi kwa sababu mitume hawakukubali kunyamazishwa na jambo lolote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tukija wakati mwingine tutaendelea kuangalia zaidi juu ya mamlaka za uongozi uliowekwa na Mungu na kuangalia wajibu na majukumu yao ambayo wanatakiwa kuyafanya ili yaweze kumletea mafanikio au maendeleo ya kiroho na ya kimwili mwanadamu. Kwa hiyo hao viongozi wote wawe ni wa kiroho, wawe ni wa kimwili, wamewekwa pale kwa kusudi moja tu, kumletea mafanikio mwanadamu ya kiroho na ya kimwili, kwa sababu kuna uhusiano kati ya uongozi huo wa kiroho na wa kimwili. Tutaendelea zaidi tukiangalia pia makosa yanayofanywa na wenye dhamana hiyo. Naamini kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu, amesikiliza kwa makini ujumbe huu, amekumbushwa na kujua nafasi yake, nafasi aliyonayo, na afanye nini katika nafasi aliyonayo, au wajibu wake ni nini katika nafasi aliyonayo. Na kutokana na mafunzo haya, muombe Mungu akusaidie uweze kusimama vizuri katika nafasi yako, kama vile Malkia Esther alivyoweza kusimama vizuri katika nafasi yake na akaleta wokovu mkuu kwa watu wake. Akabadilisha mambo, mambo yakawa kinyume. Yaani mambo yanapokuwa kinyume, mambo yanapokuwa mabaya, mwenye wajibu wa kuleta mabadiliko kuhusiana na hali hiyo mbaya ni kanisa, mwili wa Kristo. Hatupaswi tu kuanza kulalamika peke yake.
Tunapaswa kufanya sawasawa na vile Mungu anavyotuongoza. Tunapaswa kufanya sawasawa na wajibu ambao Mungu ametupatia, na tusiweze kuepuka wajibu kama ilivyokuwa kwa Kaini. Tunaona Kaini aliepuka wajibu na akutenda vema, na kushindwa kwake kutenda vema akajikuta ameingia kwenye matatizo makubwa, akapata adhabu ambayo yeye anasema ya kwamba adhabu hiyo imemwelemea, imekuwa ni adhabu kubwa, na anamuomba Mungu ampunguzie hiyo adhabu. Na Mungu atatusaidia kama kila mmoja atatimiza wajibu wake. Kila mmoja ana nafasi ambayo Mungu amekusudia. Timiza wajibu kwenye nafasi ambayo Mungu amekupatia, na kwa kufanya hivyo Mungu atakubariki. Haleluya, haleluya. Shangilie Mungu zaidi kwa ajili ya ujumbe wa leo. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Shangilie Mungu zaidi na zaidi. Haleluya, haleluya. Unaposhindwa kutimiza wajibu, hiyo ni dhambi, kama ilivyokuwa kwa Kaini. Kaini aliposhindwa kutimiza wajibu wake, hilo likawa ni kosa kubwa lililomgharimu. Kwa hiyo wewe unajua ni mahali gani ambapo hujaweza kufanya vile Mungu anavyotaka ufanye, na wakati mwingine uharibifu umetokea kwa sababu ya wewe kutosimama vizuri katika zamu yako. Wewe unajua eneo ambalo limekuwa ni tatizo kwako. Unaweza sasa kusimama na kumwomba Mungu, ukijielekeza kwenye tatizo ambalo unaona ya kwamba hujaweza kutimiza wajibu, ukimwomba Mungu akusaidie. Hebu tuende mbele za Mungu sasa. Twende mbele za Mungu. Mungu mwema, libarikiwe jina lako Mfalme. Asante kwa kutukumbusha ya kwamba kuna wajibu mkubwa ambao umetupatia Mungu wetu kwa ajili ya ndugu zetu wa kimwili na ndugu zetu wa kiroho. Wakati mwingine hatujafanya vizuri kama ilivyokuwa kwa Kaini, na ulimwambia Kaini ya kwamba kama akitenda vyema, je, atakosa kibali? Wakati mwingine tumekosa kibali mbele zako, machoni pako, kwa sababu ya kushindwa kutimiza wajibu, kwa sababu ya kushindwa kusimama katika nafasi zetu. Mungu mwema, tunaomba utusaidie. Tusaidie kila mmoja ambaye amepata neema ya kusikia ujumbe huu. Ujumbe huu ukawa baraka kwake. Ujumbe huu ukawe ni sababu ya kila mmoja wetu atakayesikia kutambua nafasi yake na kusimama katika nafasi yake kwa kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Mahali ambapo anapaswa kukuomba wewe kufunga na kuomba, afanye hivyo. Mahali anapopaswa kukemea, mahali anapopaswa kuonya, kila mmoja aweze kufanya hivyo. Mahali anapopaswa kufariji, mahali anapopaswa kutia moyo, kila mmoja wetu aweze kufanya hivyo. Mafundisho na maelekezo yote ambayo Mungu umetupatia Tunaamini ya kwamba ni baraka kubwa katika maisha yetu, na hasa katika kipindi hiki ambacho usiku umeendelea sana. Unaposema usiku umeendelea sana, ni pale tunaposhuhudia maovu yakitawala, giza likiongezeka katika ulimwengu huu, na nuru yako ambayo ni haki inapokabiliana na upinzani mkali, pale hata watu wenye wajibu ambao wanategemewa kulinda uhai wa maisha ya wanadamu wanashindwa kufanya hivyo. Mungu mwema, tusaidie. Tusaidie Jehova. Lisaidie kanisa lako kusimama. Lisaidie kuwa na ujasiri. Lisaidie kuwa na ujasiri wa kupambana na vita vyote vinavyoinuka kinyume na neno lako. Tupe ujasiri. Wape ujasiri watumishi wako wa kusimama na kutonyamaza kama ambavyo neno lako limesema. Kwa sababu umesema ya kwamba umetuweka kuwa walinzi. Tunapoona hatari tupige kelele na wala tusinyamaze. Mungu mwema, tusaidie. Roho ya maombi iliyokuwa kwa Yakobo tunahitaji kwa kanisa lako. Roho ya maombi ya kung'ang'ania kama neno lako linavyosema ya kwamba msikae kimya hata Yerusalemu utakapowekwa kuwa imara. Tunahitaji roho hiyo ya maombi kwa kanisa lako. Tunahitaji uamsho huo, ile roho ya kusema kweli na kutoogopa kama ilivyokuwa kwa Yohana Mbatizaji. Roho hiyo ndio tunayoihitaji, iweze kutawala kwa kanisa lako, iweze kutawala kwa watumishi wako, na mipango yote mibaya inayowekwa kwa siri na adui kwa ajili ya kanisa lako, kuweka vipingamizi vya kila namna kwa njia yote ile, tunasimama kinyume nayo, tukiipinga katika jina la Yesu. Hata kwa viongozi ambao Mungu umewapa dhamana, viongozi wa kiroho na wa kimwili pia, tunasimama kinyume na kila roho mbaya, roho za adui zikapata kushindwa katika jina la Yesu. Mungu mwema, utaendelea kuonekana, utaendelea kutupigania, utaendelea kututetea. Tumaini letu ni kwako Mungu. Hata kwa ajili ya wale ambao wanauawa kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya ushuhuda wa neno lako, hata wale ambao hawana hatia, Mungu, kama ambavyo uliweza kufuatilia tukio la kuuawa kwa Habili, ukamfuatilia Kaini, Mungu tunakuamini wewe usiyebadilika. Uliyefanya wakati ule unaweza kufanya pia. Neno lako linasema hakuna lililositirika ambalo halitafunuliwa. Hakuna jambo lolote linalofichwa ambalo halitakuwa wazi au ambalo haliko wazi mbele zako. Wewe Mungu unajua mwanzo, unajua mwisho. Tunazidi kukusihi hata kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunahitaji mapenzi yako ndiyo yaweze kusimama, kama vile ulivyomsimamisha Esther. Pamoja na kwamba ilikuwa vigumu, lakini shauri lako ndilo lililosimama, kusudi lako ndilo lililosimama, ukamwezesha Esther kupenya mbele ya mabinti wengi waliokuwa wanaililia ile nafasi. Mungu mwema, tunakuhitaji, tunakuhitaji Mungu usiyebadilika.
Upako ule ule ambao ulimwezesha Esther ni upako huo huo unaweza ukaufanya pia katika nchi yetu ya Tanzania, kusimamisha viongozi ambao watasimama katika nafasi yako, watasimama wakikuwakilisha wewe Mungu, na wakijua ya kwamba wapo pale kwa sababu yako na si vinginevyo. Ni wewe ambaye Mungu umewaweka, na kwa kufanya hivyo wataweza kutimiza na kutekeleza wajibu wao ipasavyo. Tunasimama kinyume na viongozi wote ambao wanaingia katika uongozi kwa hila, ambao wewe Mungu hujawaweka. Tunahitaji viongozi ambao Mungu wewe mwenyewe umewaweka kwenye hizo nafasi. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tunakualika Mungu, tunakuomba Mungu, viongozi watakaopatikana watokane na wewe Mungu, kama ilivyokuwa kwa Malkia Esther, ni wewe uliyemweka, kama ulivyomweka Daudi, kama ulivyomweka Suleiman akatawala kwa hekima na kila kitu kikaenda vizuri. Ndio tunahitaji viongozi wa jinsi hiyo, viongozi wenye hofu, wenye hofu yako, ndio ambao tunawahitaji. Tunasimama kinyume na roho mbaya za uharibifu, roho zinazotaka kutumia kipindi hiki kuleta uharibifu wa namna yoyote ile, roho za uuaji zikaendelea kushindwa katika jina la Yesu. Mungu mwema, tunakuhitaji wewe uliye mfalme wa amani, ukatusaidia na kutuwezesha amani za watu wako katika taifa hili na mataifa mengine zitokane na amani yako Yesu Kristo, amani ambayo hakuna mwingine anayeweza kuitoa isipokuwa ni wewe. Amani yako itawale, itawale kwa viongozi, itawale kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Na wewe Mungu utaendelea kupokea utukufu katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Amen. Shangilie Mungu zaidi. Haleluya. Neno ya baraka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kusema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Na watu wote tuseme amen. Amen.